Na wafanyibiashara mjini Kitale walisalia kufunga biashara zao. Na mwanahabari wetu Mike Sifuna Msiko anatueleza kwamba wamemwelezea kwamba ikiwa hali hii haitadhibitiwa, basi huenda hali ikasalia ya kufunga tu biashara, wasipate faida na kutimiza lengo lao la kuwa wafanyibiashara.
Ndiyo taswira ilivyokuwa hii leo mjini Kitale, wafanyabiashara wengi wakilazimika kufunga kutokana na hofu ya kuporwa mali yao baada ya msichana mmoja kukamatwa akijaribu kuiba simu ya mkazi mmoja. Hali hii sasa imeweka wafanyabiashara kwenye njia panda na wamebaki kulalama tu wasijue la kufanya.
Especially ile Jumanne ya kwa ilipita, tulipata hasara kubwa sana kwa sababu hatukuwa na biashara. Wateja wetu walipotea, wengine walikimbia vile maandamano ilianza, na tukakuwa na hasara kubwa. Na hata siku ya leo pia tunapata hasara kubwa, ni kwa ajili ukitembea katika hili jiji la Kitale hakuna biashara yoyote inaendelea. Waandamanaji wanakimbia, wanafanya tunafunga biashara zetu na tumeathirika kwa njia kubwa sana.
Maandamano imeaffect biashara kwa kiwango ya kwamba sasa hii wafanyabiashara wamehofia vile waandamanaji wanapita, sababu kuna wale wameinfiltrate vile serikali ilisema wameinfiltrate, wanataka kwanza kupora watu.
Wanataka sasa serikali kuhakikishia usalama wao na biashara zao, na wasiwasi kuwa iwapo hali hii itasalia hivi kwa muda usiojulikana, huenda wakalazimika kufunga biashara hizo ambazo ndio tegemeo pekee la familia zao.
Tungelipenda kuongea na rais tumweleze ya kwamba sisi kama wafanyabiashara tunaona ni vizuri yeye akiwa ndio amiri jeshi mkuu aweze kutupatia usalama ambao unatosha, kwa sababu tukiendelea hivi hizi biashara tutafunga na hii nchi haitaweza kuwa na mapato ya aina yoyote. Watu watakufa njaa na pia serikali haitaweza kuwa na mapato.
Inajiri huku waandamanaji mjini Kitale wakiahidi kutolegeza kamba na juhudi zao za kupigania uongozi bora na haki. Wanasema kwa miaka mingi wameweka viongozi kwa mstari wa mbele kupigania matakwa yao, lakini wamewafeli pakubwa na sasa imewalazimu wao kujitokeza wenyewe.
Maneno ya zamani ya kuitana kama kina Raila, unaita kina Uhuru bana, kina Moi, mnaongea mnalipana, si hatutambui. Si kama Gen Z bana, tunataka service manze, tunataka tuonekane bana, pia ma Gen Z tuko smart. Sasa bana tuko educated. Tunataka maneno tuonekane pia tuko smart bana. Tukisoma ni title deed kuja tupate kazi. Si maneno ya usome tena upande ukuje tena utafute pesa ya kulipana upate kazi, unaona?
Kutuita sisi criminals. Alafu baadaye anakuja na Twitter sons and daughter of nation. Hiyo ni nini? Si ni kutubeba ujinga. Hiyo ni kutubeba ujinga.
Wamesema hawapo tayari kufanya mkutano na Rais William Ruto na badala yake kumtaka ashughulikie masuala muhimu ambayo wameibua wakati huu wa maandamano ili kuwapunguzia Wakenya gharama ya maisha.
Tumeona kwamba kuna vijana unasanya wakuje State House kukuja kutuwakilisha. This is another message for you. Sisi we don't have any leadership in place. We are only fighting for the rights of the young people of this county. Na sisi kama vijana Trans Nzoia, kama kuna vijana wamekutanganya, hao ndio viongozi wetu sisi. Hatuna uongozi kutoka Trans Nzoia ambao watakuja State House kuja kula ugali managu.
Gen Z ni fearless, partyless, faceless na haina leader.
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.